Ni siku nyingine tena mtazamaji wa Kishki TV, tumekuja hapa katika kituo hiki cha afya cha SMV kilichopo hapa maeneo ya Ilala Bungoni, Dar es Salaam, Tanzania, kwa ajili ya kukufahamisha kile ambacho kinaendelea hapa. Na kila mara tukija hapa mtazamaji, huwa tunakufahamisha juu ya wale watu ambao wameendelea kunufaika na ofa ya taasisi ya Al Hikma Foundation kuhusiana na kujifungua wajawazito 100. Kumbuka ofa ile tayari imefungwa siku nyingi, lakini sasa hivi kinachofanyika ni kwamba wale ambao tayari walishajisajili lakini bado siku zao za kujifungua zilikuwa bado, wao wanaendelea kunufaika na ofa hiyo. Na leo tumefika hapa, kuna taarifa ya kuwepo kwa wajawazito watatu ambao tayari wameshajifungua na mmoja ameondoka, tumepishana naye, lakini wawili tumepata taarifa wapo. Hivyo tutakwenda kuzungumza nao kusikiliza vile ambavyo kwa mara ya kwanza walisikia ofa hii, hali zao zikoje wao pamoja na watoto, lakini pia nini neno lao kwa taasisi ya Al Hikma Foundation ambao ndio wamedhamini ofa hii. Lakini kando ya hao pia tutakwenda kuzungumza na muuguzi mkunga ambaye ndiye amehusika kuwazalisha wazazi wote hao wawili. Mimi naitwa Abdullahi Mashi, nyuma ya kamera kwa Hatibu Jafar, nifuate.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naitwa Sharifa Saleh, ni muuguzi mkunga katika kituo hichi cha SMV. Jana tarehe 24 tuliwapokea mama wajawazito wawili, Nusura Anafi Abdallah akitokea Ilala na Mwanahawa Kasim Mustafa kutoka Kivule. Tuliwapokea katika hali ya uchungu. Alhamdulillah, wamefanikiwa kujifungua salama, wako salama na watoto wao. Tunaendelea kuangalia zaidi na muda wowote kuanzia sasa wanaweza kuruhusiwa.
Assalamu alaikum. Kwa jina naitwa Nusura binti Anafi Abdalla. Ofa hii hapa kaisikia mume wangu ndo aloniunganisha. Nashukuru huduma zao ni nzuri. Nimefika hapa nimepokelewa vizuri tu, nimejifungua salama. Nashukuru taasisi ya Al Hikma Foundation chini ya Shehe Nurdin Kishki. Aendelee na moyo wake huo huo, Mungu atamjaza heri.
Kwa majina naitwa Mwanahawa Kasim Mustafa Kilua, natokea Kivule. Ufai kwa mara ya kwanza nimesikia kwa mtu. Nashukuru kwa huduma zao nzuri. Nashukuru sana taasisi ya Al Hikma Foundation.
Hayo ndiyo ambayo yamejiri tena katika kituo hiki cha afya cha SMV hapa maeneo ya Ilala Bungoni, Dar es Salaam, Tanzania, ambapo ongezeko la wale ambao wanaendelea kunufaika na ofa ya Al Hikma Foundation ikiendelea licha kwamba ofa hiyo tayari imefungwa kwa wengine kuja kujisajili, lakini waliosalia ambao umewashuhudia leo ni wale watu ambao walijiandikisha na kujisajili mapema sana. Ofa hii tutafahamu wengi imefungwa, nami natamka tena kwa kinywa changu, hii ofa imefungwa, lakini tutaendelea kuja hapa kila tupatapo taarifa kuhusiana na wale wote ambao tayari walijisajili na bado hawajafanikiwa kujifungua. Taarifa itakuwa inakujia kila mara tupatapo taarifa kufahamisha wale ambao wamesalia. Kutoka hapa Kishki TV hatuna la ziada. Nyuma ya kamera alikuwa Khatibu Jafar, mimi naitwa Mwana wa Maalim Mash. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kishki TV, nuru ya dini yako.